Bwana Yesu wasifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Na wakaribisha kwa mafundisho haya kila siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Nitakuwa pamoja nanyi live kwa YouTube. Kwa hivyo natamani sana usikose. Natamani sana nikulee. Natamani sana uwe mwanangu wa kiroho. Mimi niko kaunti ya Mombasa. Niko kaunti ya Mombasa, upande wa Mwakirunge. Ukifika Mwakirunge ukiulizia Colorado, utapelekwa mpaka kanisani kwangu. The Bridge of New Life. Huo ndio Mungu alinipa huo msingi kwamba niweze kueneza neno lake kwa njia ya kiroho. Na ukaribisha sana, na ukaribisha sana. Najua ungetamani kukutana na mimi. Najua kabisa. Najua kabisa 100% ungetamani kukutana na mimi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Na kupatia namba yangu, unaweza kunipigia wakati wowote. Wakati wowote unaweza kunipigia 0711 37 68 37. Nitarudia tena 07 11 37 68 37. Hiyo ndiyo namba yangu. Unaweza kunipigia ili tukaweza kusaidiana kiroho. Mimi nilisikia uchungu sana wakati niliposikia mchungaji eti anawaambia washirika wapande mti ndio waweze kupona. Nilisikia uchungu sana kwa sababu watu wamekosa ufahamu. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba huyo mchungaji tena ana baba wa kiroho, na kama alikuwa na baba wa kiroho, je, baba wa kiroho anayajua mafundisho ya huyo mwana? Tuache kupoteza watu, tufanye bidii tuokoe nafsi za watu ili mbinguni tupate taji la uzima. Mimi ningetamani sana kufanya kazi na mchungaji yoyote. Natamani sana, natamani sana. Na Mungu akiniajalia, utaniona kwa uwanja. Pale alipofika babangu wa kiroho Ezekiel, pia mimi utanipata hapo hapo na zaidi. Maana mwana aliyebarikiwa kweli huwa juu ya wengine wote. Na kukaribisha kwa mafundisho haya. Usiku na mchana nitakukaribisha. Natamani niwe ndani yako. Natamani uishi kulingana na vile ambavyo Mungu anataka, ili sote tuweze kumtumaini yeye. Naamini kwamba babangu wa kiroho anayasikia maneno haya. Ezekiel, wewe ndiye uliyenipa hii nyota kwa maono. Nilipofunga siku 3, ulinikujia kwamba ukaniambia kwamba unaweza kuhubiri. Toka siku hiyo mpaka leo ninahubiri. Nilikuwa tu muimbaji wa nyimbo za pambio, lakini sasa Mungu amenibadilisha, amenipatia kitu ambacho ninaweza kusema ni asante kwa umbali ambao umenitoa. Alimtumia Ezekiel kuja kuniambia kwamba yuko pamoja nami. Ninakushukuru sana, nazidi kukutumaini sana, kwa sababu mambo yako unayafanya kuwa mazuri kwa wakati wako. Mwanadamu anaweza kufanya kazi kwa bidii, lakini ni wajibu wako kumjibu kulingana na msimu na wakati. Kwa hivyo ninashukuru, nimeteseka miaka mingi kulala nje kwa ajili ya kutafuta uso wako. Nikisema sikuupata uso wako ni mrongo. Sikuwa hivi, nilikuwa bure. Hata wale wanaonichukia sasa wanajua nilikuwa bure. Lakini sasa Yesu amenifundisha hata kuvaa. Yesu amenifundisha hata kutembea. Nashukuru sana. Natamani kusaidia wenzangu. Natamani kulea wenzangu ili siku ya mwisho kuwe na ushuhuda Wa kiroho. Tumechoka ushuhuda wa kimwili. Si uchoke. Watoto wako wako wapi? Watoto wako unawalea kwa njia gani? Mbona wote umewapoteza? Natamani unipe hata mmoja tu. Mmoja tu atakufuta machozi baadaye. Mmoja tu atakuwa kioo kwa mataifa. Mimi niliyekuwa si kitu mbele ya macho yao, leo hii naweza kuongea na wewe. Mimi sikuwa najua hata kuongea, lakini Mungu alipoeka neno lake kwa kinywa changu, nilipata ujasiri wa kuongea. Asante sana Baba, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipatia. Ninaamini kwamba nitaitengeneza kazi yako kulingana na mwongozo wako. Najua siwezi kuifanya peke yangu bila Roho wako. Najua siwezi kukupendeza bila Roho wako. Natamani unipe neema ya kutenda kile ambacho neno lako linasema, ili niweze kukupendeza. Nami nitakuwa salama kwanza mwisho hadi mwanzo. Nitakuwa salama kwa sababu niko na wewe na ninaishi na wewe. Nakabidhi mikononi mwako hata wale wanangu wa kiroho niliokuwa nao. Kukwambia ukweli, sina rafiki na sina adui. Sijui rafiki yangu ni nani na sijui adui wangu ni nani. Lakini kupitia Roho anayekaa ndani yangu, najua rafiki yangu ni nani na najua adui yangu ni nani. Karibuni sana. Tamanio la moyo wangu ni kujua njia za kiroho ili tuweze kumtumikia Mungu. Karibuni sana Daraja la Maisha Mapya. Harrison G ndio langu jina. Harrison G. Wengi wananiita mwalimu wa kiroho, lakini wengi wananiita Harrison G pia, jina la usanii. Ukiingia YouTube, search Evangelist Harrison G, utanipata. Tuko macho kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tukutane YouTube. Tukutane YouTube. Ubarikiwe mwanangu. Ubarikiwe mwanangu. Nyota yako ing'ae tena. Nyota yako ing'ae tena. Uwe baraka kwa wazazi, uwe baraka kwa mataifa, uwe baraka popote utakapoingia. Si nimefanana na baba? Ubarikiwe sana, uwe na wakati mzuri. Nawapenda sana. God bless you.